Naam, na katika afya hivi leo tunazungumzia kuhusu shirika la Oxfam kuanzisha vituo katika programu ya kuosha mikono ili kuzuia baadhi ya magonjwa ya maambukizi kwenye makambi ya wakimbizi. Kujua ni vituo vipi na vinaendeshwaje, naungana na mwenzangu Khadija Riyami katika studio. Naam, Khadija, kwanza kabisa labda nianze kwa kukuuliza, sijui Oxfam hivi sasa inaleta ujumbe gani?
Oxfam sasa hivi inakuja na ujumbe ambao unasema maji ni uhai, na wametoa ujumbe huu kwa sababu kuna kambi mpya ambayo imeanzishwa nchini Tanzania ya wakimbizi kufuatia ile ya Nyarugusu kuwa na mmiminiko mkubwa wa wakimbizi. Kwa hiyo wakafungua hii kambi miaka michache tu iliyopita, na wakaona kulikuwa na matatizo ambayo magonjwa yanakuwepo kama kuharisha na magonjwa mengine ambayo yanaletwa na maji machafu. Kwa hiyo wakaamua kwamba sasa waanzishe huu ujumbe wa maji ni uhai. Kwa hiyo wakawa wanaelimisha wakimbizi pale, wengi wao ni kutoka Burundi na DRC, na wakaanzisha vituo kwa sababu zamani walikuwa wanaosha tu mikono kwenye magudulia, kila mtu anakuja anaosha, lakini sasa hivi wameweka sabuni na vituo maalum. Kwa hiyo maji yanatoka kama kwenye bomba hivi, kwa hiyo wanaosha mikono.
Na ni kwenye kambi tu za wakimbizi ndio kuna tatizo hili au?
Hii inazuia maambukizo. Tatizo hili liko kila pahali. Kwa mujibu wa shirika la afya duniani, mwaka huu wa 2018 kuna watu zaidi ya bilioni 1 ambao wanaamka asubuhi hawajui watapata wapi vyanzo vya maji safi. Kwa hiyo wanasema mamilioni ya familia hivi sasa zina matatizo, hazina maji safi. Kwa hiyo wakaamua kuanzisha kwenye kambi ya wakimbizi kwa sababu wanahisi pale ndo kuna mmiminiko mkubwa na hawana huduma za kutosha. Kwa sababu Oxfam ilikuwa inatoa elimu pale, ilikuwa inatoa pia huduma za afya, lakini wakaona kuna umuhimu pia wa kuwa na maji safi. Kwa hiyo ndio maana wakaanzisha hapa.
Aha. Na ina mpango wa kwenda katika nchi nyingine zaidi ya Tanzania?
Watakwenda Uganda kwa sababu wanasema sasa hivi Uganda nayo pia ina mmiminiko wa wakimbizi wengi, wanatoka Sudan Kusini na wengine wanatoka Sudan na wengine wanatoka DRC. Kwa hiyo wameamua kwamba wataanzisha na huko, ili kwa sababu wameona mafanikio zaidi yameonekana pale Nduta.
Asante sana, nakushukuru sana Khadija kufika katika studio zetu hivi leo. Basi ni hayo tu, mpenzi mtazamaji kutoka Washington DC. Mimi hapa naitwa Mary Mgawe, tuonane tena kesho, lakini usiache kutembelea mtandao wetu wa www.voaswahili.com. Tukutane kesho.